Proverbs chapter number 14 verse number 1 ili tuweze kuona huyo manager anafaa kuwa aje.
Mhm. Mm.
Basi
Proverbs, aha, acha nifungue Proverbs.
chapter number 14 verse number 1.
Proverbs 14 verses 1 inasema vipi?
Ehe.
Inasema kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe.
Ehe. Asante. So unakuta kwamba aliye mpumbavu hubomoa mwenyewe.
Yes.
Kwa hivyo akiwa na hekima lazima aweze kuwa ni mtu ambaye anaweza kusimamia vizuri.
Yes.
Yaani manager ni yule mtu ambaye anaangalia vitu ambao zinakuja kwenye jamii.
Mhm.
Unajua kuna mwanamke unaweza kuta umeoa lakini sio manager.
Yes.
So unakuta kwamba yeye ukileta vitu na yeye anatoanga kwenda mlango ile nyingine.
Eh.
Maana nimewahi ona wengi unakuta kwamba mtu akileta, mume akileta kitu kwa nyumba anasema kwamba hajapewa.
Mhm. Yes.
Na unakuta kwamba ile kitu amekuta ametumana kwao kwa sababu is not a good manager.
Mhm. Yes.
So lazima awe manager ni yule anatunza vitu za nyumbani kwao.
Ama anapeana kwa jirani.
Yeye ama anapenda kwa jirani. Na unakuta kwamba anasema hukuleta kama mzee.
Yes.
Na unakuta kuna wazee wamefunjika moyo leo hii, unakuta kwamba hawezi leta kitu kwa nyumba.
Yes. Yes.
Anasema hata nikipeleka hakuna mtu anaona.
Ndio.
Kuna mama mmoja alikuwa analetewa nyama kila wakati.
Mhm.
Every week analetewa.
Yes.
Lakini naye alikuwa akuli, anatupa kwa mlango, anaipeleka labda kwa dirisha huko, anatupa na huko.
Ehe.
So mzee siku alipokufa ndiye alisema, nani ataweza niletea ile nyama ambayo nilikuwa naletewa? Kwa sababu hakuona ile value.
Yes.
Lakini kama ingewezekana kwamba avalue ile kitu, angekuwa manager, angetunza hata ile nyama kidogo.
Mhm.
Kwa hivyo lazima awe ni manager ili aweze kusimamia vitu za mzee ama kwenye jamii ile.
Yes. Ehe. Yes.
Maana yeye ndiye anajenga. Kwa hivyo mke mzuri ni yule wa kujenga, sio wa kupomoa.
Yes.
So ukiona mwanamke anayepomoa jamii, unakuta kwamba huyo Biblia inamuita mjinga ama mpumbavu.
Na Apostle, ukishikilia hapo, jana pia tulikuwa tunaongelea swala hilo kwamba unapata wakati ambapo pia mzee ameondoka ama basi ametangulia ama ameaga dunia, unapata kuna yule mwanamke utamwachia mali yaizidi kumultiply ama kuongezeka, na pia kuna yule utamwachia isambaratike, auze kila kitu mpaka arudi tena siku ya zero.
Ehe. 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 Sasa yule ndio yule ambao unakuta kwamba ni poor manager.
Yes.
Na ndio maana anasambaratisha vile vitu ambao umeleta umekusanya.
Naam.
Lakini yule ambao ni mwanamke ambao ni good manager huwa anatunza vile vitu na anafanya kuongezeka.
Yes. Eh?
Kuna kesi moja nilikuwa naye juzi, mtu mmoja alinipigia simu.
Yes. Mhm.
Yaani ya kwamba yule mwanamke alikuwa analetewa mali, mzee ako outside in Kenya.
Yes. Ndio.
So yeye anatumia tu online kutuma kwa M-Pesa na nini na nini.
Eh?
Sasa yule mke huwa anaenda kwa jirani, anapiga picha ya nyumba.
Hey.
Anamwambia nyumba nimejenga, nimefika mahali fulani.
Uh-huh.
Sasa mwanaume anafikiria huko kumba mambo inaenda vizuri.
Yes.
Lakini mpaka kukafika mahali rangi imepakwa nyumba, lakini nyumba ya jirani.
Mhm.
So mwanaume akasema sasa kwa sababu watoto ni wakubwa, wacha niwapigie simu niwaulize nyumba wameingia.
Yes. Uh-huh.
Kupiga naye simu watoto wakampea wazi kwamba hakuna nyumba iliyojengwa.
Yes.
So unakuta yule mwanamke alichukua zile mali na akakula starehe.
Yes.
Akawa kwamba hata si kwa anachukua, ameingia kwa pombe, so amepoteza zile mali zote za mzee.
Eh. Mhm.
Mzee amejengewa nyumba kwenye hewa kwa sababu ya kwamba si mke ambaye ni manager.
Yes.
Kwa hivyo lazima utafute mwanamke ambao ni manager. Yaani hata ukiwa kwenye uchumba lazima ujue kwamba huyu mtu anaweza akamanage.
Mhm. Ehe.
Utajuaje kama huyu mtu anaweza manage?
Hapo kwa uchumba Apostle utajua, hapo ndio nilikuwa naenda, utajuaje kwa uchumba? Ama unamwachia 100 ama 500 ujue kama itakuwaje Apostle?
Kitu ambao unaweza fahamu kwamba huyu mtu anaweza kuwa manager kwa vile vitu ambao uko nazo.
Eh? Yes.
Unakuta kwamba si yule ambao anakuonyesha mahitaji mingi.
Mhm.
Yaani unakuta kwamba si yule anakuambia nataka unilipie nyumba, nataka umnunulie nyumba, sijui nini.
Eh. Yes.
Yaani unakuta anakuletea mahitaji mengi, inamaanisha kwamba is a poor manager.
Mm. Yes.
Lakini kama ni good manager, unakuta kwamba atakuonyesha kwamba hizi vitu zinafaa kutunzwa.
Uh-huh. Yes.
Kwa hivyo hataleta mahitaji mengi. Hiyo ni qualification moja utajua kwamba huyu anaweza kuwa good manager or a poor manager.
Mhm. Yes. Mhm.
So ukiona
Lakini Apostle, niulize tu, maanake umesema haezi itisha mengi, na kwa sasa ukijaribu kuona many ladies wanaitisha vitu mingi waone kama utaweza kumanage in future, kwa sababu hata sisi tunataka kujua kama huyu mwanaume
ehe ehe
Hey.
ataweza kukumanage ama hawezi kukumanage.
Asante sana kwa ajili hiyo swali. Wakati ambapo unapoitisha, sisemi kwamba mtu asiitishe, bali asiitishe sana.
Mm. Yes. Eh.
Maana for example mtu unakuta kwamba amekuitisha anataka Fasi.
Yes.
Na ukiwa kwenye uchumba hafai ya kuitisha fasi, kwa sababu hiyo si jukumu lako.
Ehe. Yes.
Jukumu lako ni wakati ameingia kwenye ndoa.
Na siku hizi ukikutana nao kesho gasi imeisha. Kesho hiyo simu ya mkopo.
So unakuta kwamba yule si good manager, maana yule ni wa kukuja kukupora.
Yes. Ehe. Eh.
Kwa sababu wakati ambapo mtu labda amekuwa kwenye hitaji ambalo ni lazima, for example kama ni mgonjwa, hapo ndiye anafaa kuitishe, kwa sababu hiyo ni jambo la dharura.
Yes. Mhm. Ama amekumbwa na tatizo.
Hilo ndio sasa tunaita dharura.
Yes.
So hapo ndipo unaweza ukashughulikia kama ulio na uwezo.
Yes.
Lakini kama wakati tu umejuana na yeye hivi, unakuta kwamba anaanza kukuambia, oh, nyumba yangu inafungwa.
Eh. Yes.
Mara kesho anakuambia, ha, nataka kuenda outing.
Eh. Yes.
This is a poor manager.
Ehe.
So lazima uangalie mahitaji iwe imepungua kwenye uchumba, ili uone huyu ni mtu ambaye anaweza katunza jamii.
Mm. Yes. Ehe.
Yeah.
Lakini pia Apostle, pia upande wa kina dada wanasema haiwezi kuwa kwamba tuko tu lakini hata utoi kitu. Hiyo ndio gumzo sana. Wewe uko tu kitu hata maji ununui. Eh?
Okay, a good husband huwa si lazima umuitishe, anajua kwamba unahitaji.
Yes. Ehe. Unahitaji, yes.
So kwa sababu anajua unahitaji, anafaa kupatie.
Ndio. Ehe.
Na ikiwa atakwambia hana, kama umemuitisha for example, na akakwambia kwamba hana, basi unafaa uritike.
Yes. Ndio. Ehe.
Lakini ukiona kwamba mtu umemwambia hauna na akakwasika, basi ujue kwamba huyo atakutoa mapema uhai, kwa sababu utakufa stress.
Ndio. Ndio. Yes.
Wanaume wanasema kwamba wanakufa kikondoo.
Kikondoo, yes.
So ni vizuri uangalie kwamba hata kuitisha sana kuonyesha kwamba anaweza kamanage vitu.
Yes. Ndio.
Lakini mwanaume ambao naye pia ni mwanaume mzuri, vile tulivyosema last week, unakuta kwamba wakati ambapo mko kwenye uchumba, wakati anaona kuna jambo, for example, kuna watu ambao unaweza kukutana na yeye hana hata kiatu.
Yes. Ndio. Yes.
So unafaa ujue kwamba huyu hana kiatu na umnunulie.
Ndio.
I remember my wife wakati nilikutana na yeye, yeye ndiye alikuwa kazi, mimi sikuwa kazi.
Yes. Ehe.
Na nakumbuka vizuri kwamba wakati ambapo alipokuja, alikuja na fare yake. Mara alikuwa anatoka all the way from Nyahururu akikuja Narok hii.
Mhm. Yes. Ehe.
So ilikuja, alibidi akuje na fare yake.
Ehe.
Na wakati huo alipofika aliniachia shilingi 400.
Mm. Yes.
Nakumbuka vizuri sana.
Hey. Hey.
So nikashindwa ni yeye anafaa nipe ama ni mimi nafaa nimpe.
Ama ni wewe. Na siku hizi wanakula fare.
Lakini ikakuwa yeye ndiyo kwamba ananipatia.
Yes.
Nilisikia aibu kuchukua hizo pesa, lakini sikuwa na hata waisi, na maana nilikuwa nahitaji na akanipa ile.
Ehe. Ulikuwa unahitaji. Yes.
So siku ya kwenda kuona bishop wake pia ndiye aliyenitumia fare.
Ehe. Yes. Ehe.
So nikaona this will be a good manager.
So pia si tu mwanaume anafaa kutoa kila saa.
Hapana, maana tunahitaji tujue kwamba tunajenga ndoa yetu.
Yes. Yes.
Kwa hivyo sisi wote tunafaa kusaidiana mahali pale.
Good.
Usiwe kwamba unajua kuna wanaume tena pia anakuwekea mahitaji mengi kama akijua uko kazi.
Yes. Ehe.
Kama sasa saa hii Masi yako kazi, unakuta kwamba mtu atamwambia sasa nyumba yangu imefungwa.
Yes. Mhm.
Sasa ujue kwamba huyo mwanaume weke ex, maana hajakupenda kwa sababu anakupenda, anahitaji zile ambazo uko nazo.
Mhm. So pia the same to woman. Pia hafai kuambia nyumba imefungwa.
Yeah.
Yes. Bro.
Lakini Apostle, niulize tu swali.
Ehe.
Kwa sababu kitu ya kwanza ni kuna wanaume ambao labda ukijitolea kuwasaidia, wewe uko nayo, ukijitolea kuwasaidia, sometimes wanaona kama huyu mwanamke ako cheap, ama sometimes wanaona kama kuna lengo fulani ambayo huyu mwanamke ako nayo, kwa sababu wanajua hili ni jukumu la mwanaume.
Uliza. Ehe. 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 Yeah. Okay, kunakuwa kwamba katika ile mambo ya uchumba ama ukiingia kwenye ndoa, kuna vitu tofauti kwenye uchumba na kwenye ndoa.
Mm. Yes. Yes.
Sasa ukiwa kwenye ndoa ndio unafaa usaidie mume wako, si ukiwa kwenye uchumba.
Mhm. Yes. Kwenye uchumba, eh.
Haufai umsaidie.
So inafaa tutofautishe hayo mambo mawili na ndoa.
Ya uchumba na kwenye ndoa.
Yes.
Maana ukiwa kwenye ndoa mna build ile ndoa sasa.
Ehe. Yes.
Lakini kwenye uchumba ni mahali pa kupimana, kuangaliana uone kama huyu anaweza kuingia kwenye ndoa ama ingii.
Ehe. Pata potea. Eh.
So ukiwa kwenye uchumba, ukiwa mwanadada, usiwe unapea huyo mchumba wako fedha ama unamsaidia sana, kwa sababu pia utampatia ile laziness, hata kuwa na ile bidii ya kutafuta, anajua kwamba uko nayo, na pia atakuchukua kwamba you are very cheap, vile Masi alisema pale.
Yes. Mhm. Yes. Mhm. Yes. Mhm. Yes. Yes.
Kwa hivyo ni lazima ujue unampima kwa njia kwamba humpatii sana, ili aweze kujua kwamba ninafaa kufanya majukumu kwenye familia.
Mm. Yes. Mhm.
So ni vizuri uangalie hayo mambo.
Good. Yes.
Yeah.
Ehe.
Captain, acha niulize tu swali.
Ehe.
Ingawaje kidogo iko mbali na ile nini, lakini niulize, is it okay mwanamke akiweza kumapproach mwanaume?
Ehe. Ni makosa makubwa, kwa sababu fahamu na Mungu aliyetupatia wakati Adamu alipoumbwa, Na Eve.
Mm, makosa. Mm.
Adamu wakati ambapo waliamuka alisema huyu ndiye mke wangu.
Yes.
Sio mke aliamuka Eve akasema kwamba huyu ni mume wangu.
Mhm. Yes.
Kwa hivyo aliyetambua ni nani? Ni mwanaume aliyetambua mwanamke.
Mm. Yes.
Na hapo ndipo tukawa kwamba lazima mwanaume ndiye anafaa aendee mwanadada amwambie kwamba ni nini anachohitaji kwake.
Mm. Yes.
Kwa hivyo si vyema mwanadada kutongoza mwanaume.
Uh-huh. Yes. Apostle hata kama amependa mtu atanyamaza tu jamani, ama atatoa ishara.
Utafanya nini jameni?
Wanasema hivyo kwamba wanafaa atoe ishara na
Eh? Eh.
Kuna wengine wanakuwa blind.
ishara si kukuambia.
Kuna wengine wanaziba macho.
Wengine hatuoni, wengine
Wakati mumenikumbusha kitu hapo, wakati wangu wa kuingia kwenye uchumba, kulikuwa na mwana dada mmoja tulikuwa tunaenda naye kanisani, na sikuwa najua kwamba alikuwa na nimesema hata wanasema Waswahili.
eh. Yes. Eh.
So wakati ambapo alinyamaza mpaka siku ile ambayo nilileta mchumba kwenye kanisa, na hapo ndipo akakuja akaniambia kwamba mimi nilikuwa najua wewe ndiye utanioa.
Yes. Yes.
Na hapo hakuwa amesema, kwa sababu ana ufahamu na uwezo wa kusema kwamba anataka mwanaume fulani, kwa sababu hiyo kitu walifichwa wao, wakawekewa feelings.
Yes. Yes. Mhm.
So wao wanafeel huyu mtu ananihitaji.
Yes.
Kwa hivyo unakuta kwamba mwanamke ana ruhusa ya kuambia mwanaume kwamba nataka kuolewa na wewe.
Unamtaka. Yes.
Yeah.
Alright. Ehe.
Masi tumechipiana hapo.
Eh,
Tumejiviana, lakini kidogo ningependa pia tuweze at least tuweze kujua ni jinsi gani unaweza kumake.
tumemaliza hapo a good manager.
Ehe.
Wamesema ishara. Eh.
Na wale ambao
Ni ishara zinafaa kuonyesha pale.
Wamesema ishara, unamnunulia maji, una
Usimwambie direct. Okay.
Eh.
smile, yani mambo kama hiyo.
Ukisamwambia mwanaume kwamba unamtaka,
Yes.
Mhm.
hapo ndiye anakuondokea. Anaanza number one, anakuja huyu mtu ako na nia gani?
Ataona uko cheap.
Labda saa zingine atasema huyu mtu ni kama ako na ugonjwa, anataka kunipatia ugonjwa.
Yes, yes.
Exactly.
So mawazo kama hayo yatakuja ambao ni negative,
Mhm.
Ndio.
kwa sababu kwamba mwanamke hakupewa hiyo uwezo wa kuweza ku approach mwanaume.
Yes. Naam.
Kwa hivyo mwanamke aongojee approachiwe.
Good.
Thank you.
Yes.
So si, sasa jambo lingine ni kwamba lazima awe mtu mwenye hekima.
Tumemaliza hapo kwa good manager. Yes.
Huyo ndio mwanamke ambaye anaweza akatunza familia.
Uh-huh.
Na kuwa na hekima ni kuonyesha kwamba wakati ambapo umesikia tukio fulani ama jambo fulani limetokea, hauongei kwa haraka.
Yes. Yes. Ndio. Hmm?
Hiyo inafanya kuwa uonyeshe kwamba wewe ni mwenye hekima.
Yes.
Ni kama leo sasa unakuta kwamba kama naibu wetu wa leo, unakuta kwamba wakati amesikia kwamba kuna impeachment, yeye anaingia kwa media kujitetea.
Mhm. Yes. Hmm?
So hapo aswa kunakuwa kunarudisha huyo mtu chini kidogo.
Yes.
Lakini mtu ambaye ako na hekima anaposikia jambo huwa analitafakari kabla hajafanya uamuzi.
Mhm. Yes.
Na ndio nakuta kwamba kuna mwanamke anaweza ambiwa kwamba nimeona mume wako akiwa na mwanamke mahali.
Yes.
So kwa sababu hana hekima, ataenda tu akianza kupigana.
Mhm. Ndio.
Ataongoja tu mwanaume akiingia tu kwa nyumba hivi anamwambia hata chakula leo hukuli.
Yes.
Kwa sababu kwamba hana hekima.
Ndio.
Lakini aliye na hekima unakuta kwamba atatunza hata kama ameingia amesikia kuna mpango wa kando.
Yes.
Atamuongojea kwanza akuje na atafanya utafiti wake kwanza ili ajue kwamba kweli ili jambo ni la ukweli ama si la ukweli.
Uh-huh. Yes. Ndio.
Na atakapogundua ya kwamba ni ya ukweli, huwa anamketisha wakati wako na furaha, sio wakati saa ile wako na furugu.
Yes.
Hapo ndipo anamuelezea kwamba nimesikia jambo hili na jambo hili na jambo hili, kwa sababu ako na hekima. Lakini yule ambao ana hekima anakuanzia hata kwa mlango, anaanza furugu kutoka kwa mlango.
Yes.
So unakuta kwamba ile ndoa lazima itafunjika kwa sababu kwamba yule mtu hana hekima. Na unakuta kwamba hata katika uchumba mtu ambaye hana hekima unakuta kwamba akisikia tu jambo anakunyamazia.
Yes. Ndio.
Hata kama ni kwa simu labda anakublock. Kwa hivyo hakuna mawasiliano na yeye tena.
Yes.
Unakuta hata ukijaribu kwenda kwao anafunga mlango kwa sababu hana hekima.
Yes.
Lakini mtu aliye na hekima, na ndio unaona hata Solomoni anaomba hekima ili aweze kutawala katika ile uongozi alikuwa anahitaji.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu so mwanamke ni manager, anafaa kuwa na hiyo hekima ili aweze kutawala huyu mwanaume, anaweza kumuongoza, anaweza akamuelekesha yaliyo mema, kwa sababu wanasema kwamba mwanaume ndio kichwa, lakini shingo ndio huwa inatani kila kitu.
Yes. Ndio. Yes. Kweli.
Maana shingo ndio inageusha kichwa iangalie huku na huku.
Na inashikilia kichwa. Yes.
So lazima aweze kuwa mtu ambaye ana hekima ili asije akafunja hii kichwa.
Yes.
So lazima mwanamke mzuri aweze kuwa mtu ambao ni mwenye hekima.
Ndio. Ana hekima.
Hata katika familia wakati anaona kwamba ameingia na wako na furugu hawaelewani, yeye si kusema kwamba hata mkosane kabisa, anafaa atumie hekima kuwapatanisha wale watu.
Yes. Mhm. Yes.
Kwa hivyo lazima mwanamke mzuri aweze kuwa na hekima.
Na hekima. Yes.
Sijui kama kunayo mtu ako na swali hapo.
Hapo kwa hekima tuko sawa.
Masi, naona kama uko na swali. Kwa hivyo lazima utumie hekima, si kwamba unaongea chochote.
Yes. Mhm.
Lazima usuie mambo mengine kwa sababu kwamba kuonyesha huyu mwanadada ako na hekima.
Yes. Yes.
Jambo lingine ni kwamba lazima awe anamuogopa Mungu.
Mhm.
God fearing.
Ndio.
Maana mtu ambaye anamuogopa Mungu, vile nilivyosema, hii inakuwa both sides, mwanaume na pamoja na mwanamke.
Mhm. Ndio.
Mtu ambaye ako na uoga kwa Mungu, kuna mambo ambayo anasuia kufanya.
Yes.
Hawezi akafanya jambo lolote. Lazima awe anajua hili ni mzuri na hili ni mbaya. So lazima awe mtu ambaye anamuogopa Mungu.
Yes, yes.
Hiyo ni kitu ya muhimu zaidi. Yaani mtu ambaye unajua kuna mwanamke unaweza ukamwingisha kwenye familia, unakuta kwamba anakuambia hakuna kwenda kanisani.
Mhm.
Na ili hali wewe amekupata kanisani. Kwa sababu wewe ulienda ukachukua mtu ambao si mtu ambaye anamuogopa Mungu.
Yes. Ndio.
Atakuletea vikwazo pale.
Yes.
Alafu one of my cousin alienda akaoa mwanamke na wakafanya harusi tu, na nadhani kwamba ananisikiza.
Mhm. Yes. Ndio.
Na alipofanya harusi, alienda akafanya harusi na mlevi.
Ndio.
So alienda akamchukua kwa paa na akafanya harusi pamoja na yeye.
Ehe. Yes.
So licha kwamba alifanya harusi, ile pete ikamzuilia kwenda kwa paa.
Mhm. Yes.
Baada anaenda anakunywa na anapepwa kurudishwa nyumbani na wanaume kwa sababu ya kwamba is not God fearing.
Mhm. Yes. Yes.
So aogopi Mungu. So bado licha kwamba aliingia kwenye ndoa, achajitunza ajue kwamba mimi ni mke wa mtu.
Ndio. Yes.
Bado anaendelea na yale mambo. Kwa sababu ya nini? Yeye mwanaume Yesu ameokoka, lakini alichukua mwanamke ambaye hajaokoka, ambaye amuogopi Mungu.
Yes.
So lazima hiyo ndoa ikuwe na shida na mwisho wake ita make break up.
Yes. Hapo tukisalia Apostle, umesema labda tunaposema God fearing ni kwenda tu kanisa peke yake inatosha ama pia kuna mambo mengine apart from kwenda pale kanisani?
Ehe. Asante.
Yes.
Katika uokofu kunaonyesha matendo.
Yes.
Hauwezi sema kwamba nimeokoka, na ndio maana Biblia inasema kwamba sio wote wasemao Bwana Bwana wataona ufalme wa mbinguni.
Ndio.
So kwenda kanisani ama kwenda dini fulani haimaanishi kwamba umeokoka.
Yes.
Kitakayothibitisha kwamba umeokoka ni yale matendo ambao unaotenda ukiwa pale nje, si kanisani.
Ndio. Yes. Ehe.
Maana kuna mtu akiwa kanisani anaokoka kabisa, lakini nenda kwa plot mahali anapoishi, hapo ndio unajua huyu mtu ameokoka ama hajaokoka, kulingana na ile matendo ambayo anafanya.
Ndio. Ehe. Yes, ama hajaokoka. Yes. Hmm?
Kuna mtu ambao unaweza kuwa ako kwa plot, lakini akiona kamba yake nguo imeanikwa hapo, anaitoa hapo hapo, kwa sababu yeye si God fearing.
Hey. Yes.
Mtu ambaye ni God fearing anaona hata kama ameanika, wacha nguo itakauka na ataitoa hapo, maana hiyo nguo itaishi hapo.
Yes.
So lazima uangalie matendo ya yule mtu kweli ameokoka, matendo ithibitishe kwamba huyu mtu ameokoka. Hata mavazi ya yule mtu lazima ithibitishe huyu mtu ameokoka, maana kuvaa kwake kunaonyesha kabisa huyu ameokoka.
Ehe. Mm.
Kwa sababu kuna mtu ambaye unakuta kwamba amevaa, lakini ile vazi peke yake inakwambia huyu mtu ni kahaba, maana kahaba kuna nguo sawa.
Yeah. Yes. Lakini pia pasa Apostle anasema siku hizi my dress my choice.
So mtu ambaye ameokoka anajicontrol hata vazi lake anaofaa, anajua hili alifai nilifai, hili linaleta heshima yangu inapungua.
Yes. Ndio. Yes.
So lazima matendo ionyeshe kabisa kwamba huyu mtu amethibitisha kwamba ameokoka, kupitia mavazi yake, kupitia maongeo yake, kupitia hata ile grupu ambao wanatembea naye.
Yes.
Wewe niambia man of God kwamba umeokoka na ili hali bado unatembea na wezi.
Yes.
Hiyo inakuthibitisha kwamba wewe hujaokoka, maana rafiki yako ndio tabia yako.
Mhm.
Kila mtu, wale ambao wanavuta bangi wanatembeleana, wale wanavuta sigara wanatembeleana, wale makahaba wanatembeleana.
Yes.
Kwa hivyo Wakristo pia wanatembeleana.
Yes.
Huwezi niambia kwamba umeokoka bado unatembea na wale watu ambao hawajaokoka.
Yes.
Hiyo ni kukuonyesha kwamba bado hujaokoka, ni kanisani tu huko. Kujificha pale wanasema kwamba kuna watu ambao wamejificha kwenye kanisani.
Yes.
So matendo ithibitishe kwamba huyu mtu ameokoka kweli. Na ndio maana unakuta kwamba ni lazima tuende kwa Father, tumuonyeshe kwamba huyu ndio tunataka kuoa, ili atuonyeshe kweli huyu mtu ameokoka.
Yes. Yes. Hmm?
Ama kama kanisa letu unakuta kwamba lazima upeleke kwa kuhani ili akwambie huyu mtu kweli ameokoka.
Yes.
Sababu sasa unapoenda kwa kuhani, ile tabia ataifahamu ya kwamba huyu mtu ameokoka, maana sisi tunafundisha watu kwenda mbinguni, tunajua zile vipengele za kuthibitisha kwamba huyu mtu ameokoka.
Yes. Mhm.
Kwa hivyo lazima uweze kujua kwamba tabia ya huyo mtu kweli huyu mtu ameokoka.
Yes.
Maana unamuona kabisa hata kazi ya Mungu anaofanya kanisani, unamuona kabisa huyu mtu kweli ameokoka, na inakuthibitishia kwamba ameokoka huyu mtu.
Ndio. Yes. So si tu kwenda kanisa lakini pia mienendo, matendo, tabia, mavazi vyote viandamane.
Ionyeshe, viandamane kwamba huyu mtu kweli ameokoka.
Okay.
Tutamtambua kwa matendo.
Hmm.
Yep.
So God fearing.
God fearing.
All right.
Jambo lingine ni kwamba lazima mwenendo wake uwe mnyoofu. Hiyo lazima iwe mwenendo wake, yani tabia zake, karakta zake, kuonyesha kwamba huyu mtu ni mnyoofu, mtu ambaye mwenendo wake unakuta kwamba vile nimesema pale awali kwamba atembei na watu aina fulani.
Yes. Ndio.
Yaani kuna watu ambao anaweza tembea na wao, kuna watu hawezi tembea na wao.
Yes.
Na sisemi kwamba kama wewe umeokoka hautasalimia walevi, hautasalimia wenye dhambi.
Yes.
Wale watu pia wanahitaji wafutu wakuje kwa Mungu, lakini nahitaji kwamba uweke mipaka ya kwamba kuna mambo hamuwezi mkashirikiana.
Yes. Yes.
Na ndio maana Biblia inasema kwamba hamuwezi mkashiriki meza moja na wanyang'anyi. Kwa hivyo kuna watu ambao hauwezi ukashiriki na wao kwa matendo fulani.
Ndio.
Unakuta kwamba kama yule mtu ni mlevi na wewe huwezi enda kukunywa kwa sababu na wewe ni mtu ambao ni mwokofu.
Yes.
Lazima ujitenge. Huwezi kuta kwamba yule mtu ni mwizi na wewe unaenda kuipa na yeye. Yale mambo lazima ujitenge nayo. So lazima ikiwa wewe ambao ni mtu ambaye uko na mwenendo mwema, lazima ujitenge na mambo mengine ya dunia.
Yes.
Usifanye kama vile dunia inaenda, wewe nenda tofauti. Hiyo ndio kuonyesha kwamba you are uprightness, ama yule ambao ni mwenendo mnyoofu. So lazima utafute mwanamke ambao aliye na mwenendo mnyoofu ama mwenendo mzuri, ndio kuonyesha kwamba huyu mtu anaweza kuwa mke mzuri.
Ehe. Mhm.
Jambo lingine, lazima akuwe na adabu.
Ehe.
Lazima awe na adabu ndani yake, maana kuna watu ambao unakuta kabisa hana adabu.
Mhm.
Yaani unakuta kwamba mtu ambaye ako na adabu, unakuta kwamba huyu mtu anapokaa chini ama unapozungumza na yeye, kuna vitu ambao labda anakusikiza kwanza.
Yes.
Unajua kuna mtu ambaye hana adabu hata kwa kuongea peke yake.
Ehe.
Kuna mtu ambaye hana adabu hata kukaa peke yake.
Anajibu tu vile anataka.
Maana kuonyesha hana adabu.
Yes.
Ikiwa mwanadada ako na adabu, unakuta kwamba wakati mwanaume for example anaongea, yeye haongei, huwa ananyamaza.
Yes.
Mwanaume akishamaliza kuongea ndio naye pia anajibu. Na mwanamke ambaye ako na adabu, unakuta kwamba hawezi akaleta furugu katika jamii kwamba mwanamume wapigana na wazazi wake, sababu yeye ako na adabu, anaheshimu wale wazazi, anaheshimu ile jamii. Unajua kuna wakati mwingine unakuta kuna watu wanaweza jitokeza kwa jamii wamchokose hiyo mwanadada ambao umeleta kwenye hiyo jamii.
Yes.
Lakini kama ako na adabu, hawezi akaanza kupigana na wao. Yeye atanyamazia.
Yes.
Atatafuta njia anaweza akaripoti hilo jambo kwa yule mume wake. So unakuta kwamba anaonyesha kabisa huyu mtu ako na adabu. Hata unakuta katika jamii ama katika ile kijiji ambayo anaokaa, kila mtu anasema yule mwanadada ako na adabu.
Yes. Yes.
Na unakuta kwamba zile ndoa ambao ni za zamani za kina mama zetu siko tofauti sana na zile ndoa ambao ni za sasa.
Ndio. Sasa hivi. Yes.
Sababu unakuta kwamba pale zamani watu wale ambao ni wazazi ndio walikuwa wanatafuta mchumba wa kuoa.
Yes.
So akisampata mwanadada ako na adabu, anasema yule dada ni mzuri. So hiyo inathibitisha kwamba huyu ni mzuri. Kwa hivyo inabidi waende kwa mzazi wazungumzie, hata nyinyi wenyewe hata hamjui.
Yes.
Wakati wameelewana kama wazazi, nyinyi mnaenda labda hata mnaenda kukutana siku ya kuoana. Sababu walikuwa wanatafuta mtu ambaye ako na ile adabu. Si mtu anakuja kugombanisha familia, si mtu ambaye anakuja kuleta ugomvi katika ile jamii.
Yes. Mhm. Yes.
Unakuta kwamba ni mtu ambaye anakuja akiwa na heshima zake.
Mhm.
Wanasema kwamba heshima kwa raha zako mwenyewe.
Mhm.
Kule kwetu tunasema hivyo.
Yes.
So lazima huyo mwanadada aweze kuwa na adabu. Maana pale kwetu tulikuwa tunatafutiwa mwanamke, unaambiwa huyu sasa ndio mwanamke mzuri.
Yes.
Kisha unamuendea sasa wakati kila kitu imekamilika.
Ndio.
Lakini sasa leo kwa sababu ya my choice my best, so unakuta kila mtu anachagua kivyake.
Yes. Mhm.
Unakuta kwamba angalia adabu ya ule mwanadada.
Yes.
Je, ako na adabu ama yeye bora tu ameona sura, ameona vile ana maumbile yake vile ilivyo.
Yes.
Unakuta kwamba amechukua ameoa, lakini hakuangalia kwamba kunahitajika kuwa na adabu katika ile mwanadada. So lazima kuwe na adabu.
Hapo Apostle, hapo umesema wakati ambapo labda watu wanajibizana, inafaa labda mwanadada anyamaze kwanza.
Ehe.
Kwa sababu pia kuna wengine watapingana kwamba labda watakuwa na hisia mseto, kwamba hiyo ni kama hapo unamnyima haki ya kuweza kuongea.
Au cha mnyima haki, maana pale nimesema kwamba lazima kwanza yeye atulie ama anyamanze, umalize kuongea, kisha kujibu lile ambao linafaa kujibiwa.
Mm. Yes. Mhm. Yes.
Maana si kila kitu pia unaweza jibu.
Mhm.
Na kunyamaza imaanishi kwamba wewe ni mjinga ama kwamba uelewi, bali ni kuzuia ugomvi.
Yes. Uh-huh. Yes.
Maana maandiko inasema kwamba wakati mwingine, wakati wa kunyamaza huko. Kwa hivyo wakati mwanadada anaposikia mume ako juu na yeye akiwa juu pia, mwisho wake ni kofi inatumia kwa ile familia.
Yes. Mhm.
Na hapo ndipo mtu atatolewa meno, ama unakuta mwingine ameuliwa.
Yes.
Ama mwingine amechemshiwa maji, amemwagiwa, na hiyo familia imeisha hivyo.
Yes. Naam.
Lakini wakati ambapo kunakuwa na ile utulivu kwamba mmoja baada ya mwingine, haswa unakuta kwamba mwanaume hapendi sana kujibiana.
Yes. Mhm. Yes.
Wanaume hawakupewa ile kuongea sana, walipewa maneno yao yakawa machache.
Ndio.
Kwa hivyo akiongea na wewe ukiongea, unakuta kwamba inaonyesha unamdharau.
Yes.
Akili hiyo ndio inakuja tu kwamba huyu mwanadada ni kama ananidharau, kwa hivyo huyu si mke wangu.
Ndio. Yes. Ndio.
Unaanza unachukua hata rungu unapiga huyo mwanamke. Wengine wanachukua hata panga, sababu kwamba anaona kwamba huyu amenidharau.
Yes.
Lakini ukinyamaza, yeye mwanaume aongee amalize, ataona kwamba unamheshimu, ataona kwamba unamuogopa.
Yes. Ndio.
Sasa ile hata hasira itarudi chini.
Yes.
Kwa hivyo lazima ukue kwamba unaweza ukatulia, na akisamaliza kuongea mwambie hapana, haikuwa hivi, ilikuwa hivi.
Naam.
Na hivyo unakuta kwamba inakuwa jambo ambalo linapata kueleweka. Kwa hivyo usijibiane na mwanaume, atakuasika pale na utakuta kwamba kutaenda ni vita.
Yes. Mhm.
Na vizuri utambue hiyo kwamba kuna hiyo mambo ya kwamba unanyamaza, usiwe unajibu sana ukiwa
Yes. Mhm.
Niko na swali, Captain.
mwanadada.
Mhm.
Niulize.
Utapata kuwa labda pale mkijaribu kuzungumza, maanake umesema tunyamaze. Unajua sisi kina mama tunatakanga tusikike.
Ehe,
Labda pale ukijaribu kunyamaza, kuna ile kitu ambayo mlikuwa mnajadiliana, kidogo unaona it's not going right.
ehe, ehe,
Na mwanaume yeye anasisitiza kuwa hiyo ndo right. Ni ya nani ndio tutakuwa tunafuata pale iwapo basi hatakuwa tumeelewana pale, kwa sababu sisi tukiambiwa tunyamaze, hapo ndo kidogo hatupendi kunyamaza.
ehe.
Juu tunataka tusikike.
Mm.
Okay, kile kinafanyika pale, jambo la kwanza ningependa nishauri wanaume kwamba wanawake waliumbwa na feelings.
Mhm.
Kwa hivyo anaweza akakwambia jambo hili ni mbaya na wewe ukaona kwamba ni mzuri. I remember kuna siku ambayo nilikuwa natoka Nairobi nikienda Mombasa, mke wangu aliniambia kwamba nisiende, na akaniambia kwamba wacha tukae.
Yes.
Nikamwambia lazima tutaenda wapi? Mombasa.
Mombasa.
Na akaniambia hapana, wacha basi mimi niende nyumbani, na alafu wewe ukienda pale Mombasa kukiwa kuzuri, basi utaniita huko.
Yes.
Na mimi nikamwambia lazima tuende. So ilibidi atii, maana mimi ni mwanaume.
Yes.
Na tukaenda. Lakini nilipofika pale mambo yalikuja yakakuwa magumu vile alikuwa ameniambia.
Yes.
So nikaona kwamba ningemsikiza yale mambo hayangeenda kuharibika.
Yes.
So mwanaume unakuta kwamba anataka kufanya final answer, lakini unakuta katika final answer anakuta kuumia.
Mm. Yes.
Lakini sasa kulingana na maagizo na maelezo zaidi ni kwamba mwanaume ndiye anafaa kuwa na ile jibu la mwisho. So ukiwa wewe ni mwanadada unafaa utoe ushauri, umwambie hili linafaa kufanya hivi, linafaa kufanya hivi. Akikataa kufuata, basi ruhusu ufanye vile mume amesema. Lakini atakapofika kwa ukuta, usirudi ukamcheke.
Asema nilikuambia.
Nilikwambia hiyo utamvunja moyo kabisa.
Yes. Mhm.
Kwa hivyo inahitaji kwamba umtie moyo hata kama amefika kwa ukuta, ajue kwamba kweli hapo nilikosea, atajirekebisha mwenyewe.
Yes. Yes.
Lakini yule ambaye anafaa kutoa jibu la mwisho ni mwanaume anafaa kutoa. So mwanadada afuate, kwa sababu yeye wanasema kwamba ni shingo. Kwa hivyo yeye afuate.
Yes. Uh-huh.
Hata kama anaona kabisa hapa amefinyiliwa na ameona kabisa mume hawezi badilisha nia, inabidi tu akubali yaishe.
Mhm. Yes. Mhm.
Lakini akijua kwamba hapa si sawa, lakini wacha nivumilie tu na tutaendelea mbele.
Yes.
Akipata nafasi mzuri amkalisha, amwambie hapana, hapa ninaona kabisa hapa si sawa.
Yes.
Maana kuna mwanaume nimeiona amenunua shamba, mke wake akamkataza asinunue hilo shamba, na yeye akapuuza na akanunua.
Mhm.
Aliponunua ile shamba lilipotea kwa sababu kesi ilitokea baadaye.
Yes.
Sababu yeye alijua kabisa hili shamba si sawa, lakini mwanaume akasema hili ndio sawa, na mwishowe akapoteza.
Ndio.
So wanaume pia ni vizuri tusikize wake zetu, itakuwa muhimu zaidi.
Yes. Zikiwa zimekatika dakika 47 baada ya majira ya saa 2 za asubuhi, basi tukuwa naye.